Nimefundisha ile Zaburi 49 mstari wa 20 ambayo inasema mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili anafanana na wanyama wapoteao. Umesikia huo mstari huo? Mwenyezi Mungu anasema mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili anafananishwa au anafanana na wanyama wapoteao. Unaweza ukawa na heshima lakini kumbe huna akili, na kwa hiyo huna tofauti na wanyama. Niko barabarani hapa naendesha, lakini nimekufikiria nikurushie hicho kidonge kikusaidie, maana tunahitaji vidonge mara kwa mara, na hasa vidonge vya akili ili tupate maafya katika akili zetu. Sasa wewe jaribu kuwaza, yani mtu unamtukana, alafu yeye ukishamtukana hivi, yeye ajali, anaendelea na mambo yake tu, lakini matusi umeyarusha kweli, lakini yeye anaendelea na kile ambacho anakifanya. Na mbaya zaidi, ukipata matatizo, mtu wa kwanza kukukaribia na kukusaidia kwenye shida yako ni huyo unayemtukana. Nazungumza hivi namaanisha kitu gani? Tunawaita mabeberu, lakini tukiwa na hafla zetu tukiwaita wanakuja, na wao wanajua kwamba tunawatukana mabeberu. Na sio hivyo, tunawaita mabeberu, lakini tukipata matatizo, kwa mfano tuna shida ya njaa, mabeberu hao wanatuletea chakula. Tunahitaji madawa, wanatuletea. Tunahitaji pesa, kuna shida imetokea pengine ya aina tofauti, inahitaji mapesa mengi. Hao hao tunawaita mabeberu, hata kama wanajua kwamba tunaita mabeberu, lakini bado wanatupa na pesa. Unajua, ukiwa na akili wakati fulani kuna vitu inabidi uviache ambavyo umevizoea kuvizungumza muda mrefu, kama akili ipo. Lakini kama akili haipo, ndo kama hilo tunaambiwa hauna tofauti na mnyama. Na sio tu akili, vile vile kama tuna ustaarabu, kama kweli kuna ustaarabu wa mtu anayekutendea mema namna hiyo, anakusaidia kwa jinsi hiyo, kama una ustaarabu, ustaarabu huwa una tabia ya kukufanya uone kaaibu. Ka ustaarabu kale kanaletaga na aibu. Tatizo lako ni kwamba tuseme tatizo letu hili ni kwamba hatuna aibu. Yani mtu unamsema vibaya lakini bado yupo tu. Ukipata matatizo huyo unamsema vibaya ndiye anayekusaidia. Yani mambo mengine unashangaa na sijajua inahitaji nini kubadilika. Na ukiyafanya mambo yale yale ambayo umeyafanya siku zote, utabakia na matokeo yale. Nafikiri hawa mabeberu hawa tunaoita mabeberu, wao walishaamua kwamba pamoja na matusi wanayoyapata, wao wamechagua kubakia na wema wao. Na hakuna mtu mzuri kama mtu ambaye ameamua kubaki na wema wake. Yaani wewe unamtukana, unamsema ovyo, lakini ameamua kubaki na wema wake. Na Mwenyezi Mungu anasema tulipe mema badala ya mabaya. Mtu anakutendea baya, unamlipa mema. Hicho ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu kinamfurahisha. Nasema kitu gani? Tubadilike, tubadilike. Anayekutendea jema kila wakati, wewe unazidi kumtukana. Wenye akili wakiangalia wanashindwa kukuelewa. Naitwa Mzee Fumba Macho kazangu ndo kama hiyo, kukusaidia vile vile kwenye makona kona kama hayo, yamkini akili yako itakaa vizuri. Mchezo wa kuita watu mabeberu wakati unapokea misaada yao ufike mwisho. Akaya.